Pole sana.
Asante.
Huyu ni mmoja kati ya wadada ambao alikuwa akiishi naye, lakini ngoja nikuonyeshe hali ilivyo hapa msibani na nikuonyeshe baadhi ya mastaa ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Pita huku kameramani uweze kuona kile ambacho nataka nikuonyeshe kwa namna yake. Wakati huo hali ilivyo, watu ni wengi hapa kama uonavyo, ni huzuni ndio ambao umetanda. Kila mtu unayemwona hapa yupo kwa namna moja au nyingine. Naweza tukaja tukazungumza kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuona. Wakati tunazungumza na msanii mwingine ambaye yuko hapa, naye atuambie hisia zake kwa namna moja au nyingine. Huyu ni Mama Pili kutoka kwenye tamthilia inaitwa, huyu anaitwa Mama Pili. Mama Pili, pole kwa msiba na jinsi ambavyo umefika na mnashiriki kwa namna moja au nyingine kwa vitendo wasanii.
Asante.
Hii ni muunganiko mzuri sana, lakini tunatamani kusikia kutoka kwako baada ya kupata taarifa ya msiba huu wa msanii mwenzenu,
Nimeumia sana. Baada ya kupata taarifa ya msiba nimeumia sana kwa sababu ni mtu ambaye nishawahi kufanya naye kazi. Nishawahi kufanya naye kazi. Kuna tamthilia ambayo tulikuwa tunashoot inaitwa Kipenda Roho. Na wakati anashoot alikuwa ametoka kwenye operation nice. Alivyomaliza kushoot akaondoka kwenda Mwanza.
na alikuwa kwenye hali gani kipindi hicho?
Alikuwa bado anaumwa. Alikuwa bado anajisikia vibaya anaumwa.
Pole sana, jitahidi na uweze kutuelezea vizuri wakati mnashuti hiyo filamu, urafiki mliotengeneza, jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona ni msanii wa namna gani,
Ni msanii ambaye anapenda watu, anapenda kuongea na watu, hapendi kugombana na watu, afu alikuwa mpole sana. Yaani sidhani kama alikuwa anagombana na mtu, kwa sababu sisi tumefanya naye kazi mpaka tumemaliza. Sijaona kama kulikuwa na ubaya wake. Nilikuwa naishi naye vizuri tu.
na ulivyopata taarifa ya msiba kwamba amekwenda India, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa sababu hatuwezi kusema kwa bahati mbaya, Mungu ndo anaamua.
Tunaweza kusema ni mipango ya Mungu, lakini inauma. Inauma kama binadamu. Inauma sana kwa sababu sawa tulikuwa tunasikia kwamba Hawa anaumwa, na kuna kipindi nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa yuko Mwanza, muda mwingine akawa hawezi kupokea simu, nani dada yake, ndugu yake anapokea simu, ananiambia Hawa hawezi kuongea. Nikamwambia basi.
Pole sana. Mama Pili anashindwa kuendelea na mahojiano. Ngoja tuongee na aliyekuwa akifahamika kama mke wa marehemu King Majuto. Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba baba, vipi hali?
Safi kabisa, na pole kwa msiba huu mzito ambao umegusa tasnia kwa maana ya Hawa, na muda mrefu alikuwa akiumwa. Neno lako ni lipi?
Neno langu nasema tumshukuru Allah kwa sababu mimi naweza nikasema kwa sababu ni mtu mzima na huyu ni kama mtoto wetu. Ameteseka sana, ameteseka mpaka hata sisi tukimwangalia tunaumia. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa nasema Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kabri. Mwenyezi Mungu huko anapoenda ampe kauli thabiti. Namuombea kwa Allah hivyo yani. Lakini tumeumia kama wazazi. Baki ya kuwa ni msanii mwenzetu, lakini kama wazazi tumeumia sana.
Mara ya kwanza wakati unapata taarifa ya yeye kwenda India kwa ajili ya operation ya mwisho ya 25, hisia zako zilikupelekea wapi? Kwa maana watu wengi hisia zao zilikuwa anapokwenda, kwa sababu kuna huduma bora, lazima atarudi akiwa ameimarika, ameteseka sana dada huyu. Wengi wakapeleka dua za namna hiyo. Upande wako labda hisia zako zilikuwaje?
Yaani mimi nilivyoambiwa anapelekwa India, nikasema Mungu atamsaidia kwa sababu ili tatizo kule India baada limejulikana, Mungu atamjalia atarudi, lakini Mungu hajapenda.
Leo tumeona jinsi ambavyo watu mbalimbali wakiwa hapa, lakini wasanii wakishiriki kwa vitendo kusaidia kazi ndogo ndogo, tofauti na zamani tulikuwa tunaona wasanii wakiwa wamekuja kwa ajili ya kufuata kamera na vitu kama hivyo ili kupata trending na vitu kama hivyo. Kama mama kwenye tasnia, una lipi la kusema?
Yaani mimi nimefurahi. Nimefurahi sana kwa sababu zamani ni kweli tukija msibani wasanii tunakuwa tuko kando kando, lakini nahisi wanakuwa au tunakuwa. Wanakuwa watoto wetu, ndugu zetu wanakuwa. Kama hivi nimefurahi sana, nimekuja nimeona wanashughulika, wanahangaika, na ndio inavyotakiwa. Tulikuwa zamani tunafanya hivi, alafu baadaye akajabadilika, lakini sasa hivi naona yanarudi kwa sababu watu wanakuwa wanaona leo mwenzangu, kesho mimi. Kwa hiyo unapofanya na wewe utafanyiwa. Lakini nimefurahi sana. Mimi nasema watoto wangu leo kina Shamsa Ford, kina Eshebuweti, kina Mainda wote nimefurahi nilivyoona wanahangaika, wanaenda hivi hivi, nimefurahi.
Asante mama, na nikupe pole.
Asante baba.
Bado tuko hapa msibani, nataka nikuambie kuhusiana na duka la nguo ambalo linauza nguo nzuri kweli kweli. Duka la nguo linalouza nguo nzuri na safi linapatikana pale Sinza Mugabe, wanaitwa Wawarito Collection. Wana nguo za kike na za kiume, wana mikoba ya wakina mama mizuri, lakini pia wana viatu vya wakina mama na topu za wakina dada za ukweli kabisa. Unaweza kwenda pale kwa Wawarito Collection Sinza Mugabe ukapata nguo zilizokuwa original. Endelea kukaa na sisi wakati tunaendelea kukupa taarifa hizi. Hawa ni baadhi ya watu ambao wako hapa. Endelea kuikumbatia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.